Naweza nikasema mko mbele yetu sisi, mna katiba mbele yetu sisi.
Kweli.
Nataka tupate experience yenu since mmepata katiba mpya, your expectation kwamba hii itaondoa matatizo yetu and reality imekaaje?
Tulipopata katiba mpya tulikuwa na yani hakuna uwazi katika zile kandarasi ambazo zinapeanwa kwa wale ambao wanafanya nini, kwa wale ambao wanapatiwa hii kazi ya kufanya nini, ya kuchimba madini.
Uwazi. Through NDAs and auxiliary contracts.
Exactly. Because baadhi ya ile dhahabu ambayo inachimbwa DRC inaonyesha kwamba ime link to the funding of some of the rebel groups in DRC.
Rebel groups. So it's funding the conflict there.
Exactly. That's according to the UN
UN, okay.
group of experts. Again, this is one of the reasons why Rwanda is successful, because it's about the culture.
Yes.
Citizen and the culture. Wanajua kwamba ufisadi ni mbaya, ufisadi haukubaliwi, sifai kujihusisha na ufisadi.
Mbaya.
So it's about we.
Kenya has one of the best constitution.
Kweli kabisa.
Lakini there's still corruption. So just having a written document and everything, is it enough? Wana Fuse, wana SNS, nipo Nairobi, tuko kwenye Afromedi 6 na nipo na mtu ambaye nimesikiliza presentation yake imenifungua sana na nimemwomba anipe nafasi ya kuelezea baadhi ya vitu ili tupate kujua exactly kitu gani ambacho kina Chief.
Naam.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Mimi ni mtu ambaye nafanya a lot of research, lakini ulichokieleza pale ni kitu ambacho kimenifungua akili.
Naam.
Ila kabla ya hapo naomba ujiintroduce jina lako na unafanya nini?
Aha.
Naam.
Sawa sawa. Mimi naitwa Gibson Mwaita.
Gibson White.
Nafanya kazi katika shirika hili la Transparency International Kenya.
International, yes.
Mimi ndio manager mkuu wa ama yule head of programs hapa Transparency International Kenya.
Head of programs. Okay.
Naam.
Asante sana. So just briefly, kuna hii naamini unaweza ukanitumia Sub-Saharan African Corruption Index ili tupate kuiona na pia tuone, let's say for the past 5 years, ili tuone graph imeendaje.
Yes. Yes.
This you'll kindly share it, nitaiweka hapo.
Sawa sawa.
Ila kuna something important ambayo ongelea, which is illicit financial flow kwenye extractive industry.
Naam.
Sa kitu gani ambacho nahitaji kuelewa ni kwamba Africa we have a lot of natural resources, especially in the extractive industry.
Naam.
And recently we've just discovered that we have a lot of rare earth minerals, which are making the world tick.
Yes. Yes.
So how does the illicit financial flow in the extractive industry, how does it work? Is it through vague contracts or terms, or how exactly does it work?
Yeah.
Just very briefly for a layman to understand.
So this is actually a complex issue, okay?
Okay.
And it's a complex issue because it's deliberately meant to be complex so that it does not become easy for people to understand and be able to share how it works.
Okay. So who makes it deliberate? Is it the foreign investors or is it our own governments?
Well, you can never, I don't want to point and a blame on any specific, but it's a cartel.
Okay. Okay, yes.
Let me say that.
Okay.
It's a network, okay?
Okay.
But what is happening is that indeed, there is a lot of, first of all, Africa is rich in high value minerals.
Yeah, 100. 100.
Talk about gold, talk about diamond, talk about all the different minerals.
Yes.
But what is happening is that the extraction is really not being done in a way that will fully benefit each country. So you notice that a lot of minerals, high-value minerals, are being extracted and, of course, exported. Like, for instance, if you look at the northern corridor, which forms Kenya, Rwanda, South Sudan, Burundi, and DRC.
Okay.
That forms the northern corridor.
Corridor, okay.
This is a corridor whereby a lot of high-value minerals are being extracted and exported.
Yes.
Like, for instance, we have an average of about 36 million metric tons of high-value minerals being exported annually. So here is where the issue comes in. At the border level, there is usually undervaluation of the minerals or a not full declaration of all the minerals. So what happens is that then that leaves like a slush kind of fund, which then is used for other illicit activities. So that's basically what is really happening. And that is being fueled also by the fact that there's a lot of opacity. Yani hakuna uwazi katika zile kandarasi ambazo zinapeanwa kwa wale ambao wanafanya nini, kwa wale ambao wanapatiwa hii kazi ya kufanya nini, ya kuchimba madini.
Uwazi. Through NDAs and auxiliary contracts.
Exactly. Because hata zile kandarasi unapata kwamba hapo hapo ziko na clauses ambazo zinaonyesha kwamba hii information haiwezi peanwa kwa umma ama kwa public.
Kwa umma.
Unaona? Kwa hiyo sasa inakuwa ngumu sana Kwa sisi, watu kama sisi kwa mfano kupata zile kandarasi, kupata zile contracts na kuzichambua na kuziangalia kwa undani ili kufanya nini?
Yes.
Ili kumulika pale ambapo illicit finance, pale ambapo ufisadi unatendeka.
Unatendeka.
Sasa unapata hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya mataifa hayafaidi kikamilifu. Maanake unapata iwapo kwa mfano, nipatie mfano tu. Kama Kenya kwa mfano kama Kenya tunachimba dhahabu kwa mfano ya sema hata kwa mfano bilioni 3.
Dhahabu. Sawa.
Lakini ule wakati ambapo kwa mfano inaenda kukua exported, unapata kwamba labda tumeindicate ama katika zile rekodi zinasema kwa mfano ni bilioni 1. So unaona kuna bilioni 2 zimepotea mahali.
Moja. True.
Now here's the thing. So zile pesa ambazo ile under declaration na ile pesa ambayo haijakuwa declared inatumika kufund other activities. Unaweza pata kwa mfano ukiangalia ile ripoti ya UN Group imeonyesha kwamba baadhi ya ile dhahabu ambayo inachimbwa DRC inaonyesha kwamba imeilink to the funding of some of the rebel groups in DRC.
Activities. Rebel groups. So it's funding the conflict there.
Exactly. That's according to the UN
UN, okay.
group of experts. Unapata kwamba hata internally unapata kwamba kuna baadhi ya makundi ambayo yanapata zile silaha kwa sababu zimenunuliwa ile pesa ambayo haikuwa declared.
Declared.
Na vile vile kuna utafiti ambao tunataka kufanya.
Naam.
Tukiufanya tutaweka wazi.
Na usubiri.
Baadhi ya utafiti tunataka kufanya ni tunataka tuzamie hili swala kikamilifu, tuangalie what is the connection between extractives, illicit financial flow and campaign financing.
Sasa.
Tunaona bwana?
Yes.
Maanake tunajua kwamba inawezekana kwamba baadhi ya hizo pesa ambazo zina yale mapato ya zile minerals ambazo hazijakuwa declared yanarudi kufanya nini? Kufadhili wanasiasa kuingia katika positions in government and electoral posts.
Positions there. Either the ruling parties or the oppositions, it goes both ways.
Yes, both ways actually.
Na hiyo ni kitu ambacho nataka kutoa ushahidi kwa sababu Niger, the uranium, the yellow cake, when it was still under the, okay, I don't want to mention names, but the previous government, which was overthrown, they used to value it in under less than $1, while the world market it was $200.
Naam. Naam.
And even in the former president of Tanzania used to have something called makinikia.
Naam.
So what they do is they take a soil which has gold there.
Naam. Aha.
Then they say, we are going to take it to our countries to evaluate and extract the gold from the soil.
Naam. Naam.
Then we will tell you how much we've earned.
Yeah.
And so that's a testament unto that.
Exactly. Now something small, eh? Ndio ujue kwamba wanasiasa pia wanafaidi. Unapata kwamba karibuni tumemaliza utafiti wetu kwa tunafanya the political economic analysis of the leadership and integrity framework in Kenya.
Okay.
Na baadhi ya mazungumzo ambayo tulikuwa nayo, the interviews and all that, na baadhi ya findings zile ambazo tumepata, which is documented, unaweza ipata katika our website.
Okay.
Unapata kwa mfano an MP, a member of parliament, ako tayari kutumia zaidi ya shilingi milioni 100 pesa za Kenya kupata kile kiti cha UMP, cha ubunge.
Sawa. Sawa. It. MP. Ehe.
Lakini ukiangalia zile fedha ambazo anatengeneza kwa hizo miaka 5 ambazo itakuwa hapo, itakuwa ni kama milioni 60.
Haziendani.
Sasa ina faida gani hata kibiashara wewe unatumia pesa nyingi uingie mahali ambapo utapata pesa kidogo? There's something hidden about that.
Na hiyo mimi nakubali kwa sababu the research that you're saying, we want to look at the extractive industry, illicit financial flow and the campaign.
Yeah. Yes. Yes.
Recently, Tanzania walikuwa tuna vurugu.
No.
And one of the activists said that we thank Ford Foundation for giving us $2 million for these activities.
Yeah.
So I think what you're saying is true. There is a connection. We just need to prove them and how it goes, and it's being used to destabilize our countries.
Yeah. Yeah, the data.
And another thing is ownership obscurity, which at the end of the day goes back to financing. So the reality is there's no way of, due to the NDAs and the auxiliary contract and the obscurity, we really don't know who's behind it and where the money is going.
Yes. Yeah. And that's very true because the problem we have is weak beneficial ownership transparency.
Okay.
So hata hapa Kenya unapata kwamba ni sawa, kuna hizo sheria ambazo zinasema lazima zile kampuni zikuwe kwamba zinaonyesha wamiliki kikamilifu wa kampuni. Lakini unapata kwamba ukijaribu kufuatilia two things: one, kupata hiyo information ya the beneficial ownership is very hard.
One, you have to pay for it. Sometimes, the system is down and all that and all that. But secondly, there's a lot of shell companies. So there's a lot of layers, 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 such that you get to a point you just no give up.
Layers, layers, layers. Give up.
Yeah. So of course, it's deliberate to actually be able to hide the real identity of the owners of some of these companies and some of these institutions and contractors that are getting the
And it's been designed that way. Na ni ngumu because if you cannot, kama hauwezi kutrace it, huwezi kujua at what point is going back to finance whoever's which party and whoever's doing whatever in that country.
Exactly. Yes. Exactly. Because even kwa mfano, hata katika extractives, the problem of the shell companies is that, again, you're not able now to clearly connect it to the real owners and what play or what aspect they're contributing, what role they have in, for instance, in the politics of the country or in the leadership of the country, for instance.
Yes. Role.
Unapata there's a lot of agents being used, a lot of banks being used sometimes, yeah.
Yes. NGOs and
So yeah, it is very important for us to be able to effectively address the corruption, the issues in the extractive sectors. We really need to, first of all, identify who are these players. Yeah. And then, of course, once we have identified, then we are able to really now have interventions ambazo zinawatarget moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Put them to task. You get?
Kitu kimoja cha muhimu sana ambacho nimejifunza from this conversation is there is a connection which goes beyond our borders, which are the ones who are puppeteering.
Naam. Yes.
This is how things go, and it goes back to us, and we really need to break that barrier in order to trace, because at the end of the day, just as a finishing remark, if you do remember, Congo waliwashtaki Apple, Dell and other companies in US that for child labor.
Yeah. Yes. Yes. Naam. Naam.
And what they said is because there's a lot of children who are being exploited to extract the rare earth minerals and the copper and the cobalt and this, which goes to benefit these big companies.
Yeah. Yes.
And what they said is exactly what they're doing. The Shell company, they said, "We do not buy directly from Congo.
Yeah.
We are not there. We have Mr. Oguchu who is selling it to us, and we don't know where he's getting it from. We don't follow. So all we know is we're getting from Mr. Oguchu, but in reality, we know it goes back."
Yeah.
So they have that layer.
Yeah, there's a lot of layering.
And so just one last question ambayo umesema ni kwamba kuna sheria ambazo zipo, lakini implementation ya sheria bado inakuwa ngumu.
Naam. Inakuwa ngumu.
Kupata hizo information utazungushwa, you have to pay, utaambiwa system is down and up, ameumwa, yani it's a nani. Do you believe sheria peke yake inatosheleza kusolve hizi problem, or do you believe kuwa na kiongozi sahihi ndo itapelekea kusolve hivi? Because it's like a chicken and egg.
Yeah, situation.
Yeah, either unaweza ukawa kuna baadhi ya nchi ambazo hazina democracy, lakini wana viongozi ambao ni waadilifu and they deliver what they're supposed to deliver, na una system ambazo it is believed Kenya has one of the best constitution, lakini there's still corruption.
Naam. Kweli kabisa.
So just having a written document and everything, is it enough to because if you have a good constitution but you don't have the right people who oversee that and implement that, how do you look on that?
It's the way you have said, it's a chicken and egg situation. And basically what is happening is that, like for instance, you're very right. Kenya has a very strong constitution. Katiba yetu ni nzuri sana, nzuri sana. Ukija katika zile laws, sheria ambazo ziko katika nchi, hata yale kwa mfano taasisi ambazo zinafaa kwa mfano kuwa zinashughulika mambo ya ufisadi. As Kenya tunazo nzuri sana, lakini shida ni enforcement and implementation.
Sawa.
Now, it is true that you need to have the laws and very good leadership to have that work. Where we are at, kwa mfano kama Kenya, vile vile mataifa mengine kadhaa ya East Africa, ni kwamba viongozi wetu, we need leaders who would walk the talk, who would mean it, not leaders who would appear as if, for instance, they are out to fight corruption, but in really sense, they are not.
Yes.
And they know deliberately that they have put things to make it very difficult for them to fight corruption, for instance, but they are out saying they're fighting corruption.
The people.
Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba sheria peke yake haitoshi. Tunahitaji viongozi ambao wako na ile ari na kiukweli Wako na ile nia ya kupigana na ufisadi na wanajitolea kupigana na ufisadi na inaonekana kabisa wanapigana na ufisadi.
Nia.
Wacha nikutolee mfano. Unaona kwa mfano nchi kama Rwanda, Rais Kagame.
Rwanda, yes. Kagame.
Well, kuna mambo kadhaa ambayo Rwandese wanalalamika kuhusu Rais Kagame na kila kitu, lakini ukiangalia Rwanda ni nchi ambayo imefaulu sana katika kupigana na ufisadi.
Yes. Ndio. Ufisadi, very true.
Manake yule kiongozi mwenyewe, rais mwenyewe ameweka sheria kali sana za kupambana na ufisadi na ufisadi anazisimamia.
Anazisimamia.
Lakini pia kitu ambacho tunafaa kufanya kama nchi, hata hizi nchi za Afrika Mashariki, ni kwamba it goes beyond the laws and the leadership. It comes to individual. It's about us. Ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Values zako ziko namna gani? Maadili yako yako namna gani? Manake kwa mfano, iwapo wewe ni mtu ambaye haupendi ufisadi na unataka kupigana na ufisadi, wewe mwenyewe kwanza unafaa uchukie rushwa na uchukie ufisadi.
Naam.
So it's about the laws that we have, the institutions, it's about the leadership, but also it's about us.
Yes.
So it's a tripartite kind of thing.
Mimi, I would like to add one side, and this is a side that no one talks about. Siku zote tunasema tunahitaji wa viongozi ambao ni waadilifu, tunahitaji either katiba mpya, tunahitaji nini, lakini the part ambayo hayatuiruki, the citizens don't play their part.
Naam. Yeah.
Yaani sisi raia wa kawaida, sisi ndo tunachafua nchi zetu, sisi ndo tunatoa rushwa tukikamatwa, sisi ndo tunatoa rushwa tukitaka process zetu ziende haraka, alafu tunaangalia watu wa juu, kwa sababu as long as sisi, if the society is rot, the society is one which churns out the leaders.
Ndio hivyo. Aha. Naam. Yes.
So the leader will also be rot.
Yeah, it's a reflection.
So na kama sisi raia, we also need to address this kwamba raia pia wanatakiwa wawe raia wema.
Yeah.
Sehemu ambayo you should be responsible. Umekamatwa na traffic, umepita red light, pay your fine.
Of course.
Umeona, umeenda sehemu hospitali, you're supposed to follow the line, follow the line, usitoe rushwa. Kwa sababu otherwise raia tutabaki tunajivua sisi majukumu yetu, tunawatupia viongozi, na wakati sisi huku we don't pay our tax, we evade tax, umeona, we break the law and everything.
Naam. Naam. Kweli. Kweli.
So I think also that hiyo ni part ambayo inabidi also to bring kwenye conversations, and that is something I usually do.
Yeah.
Also the citizens has a very important role to play.
Exactly. Exactly.
So as a community, as a nation, raia, viongozi, the institution and everything, kwa pamoja, nadhani tunaweza tukasonga mbele. So
Tutabadilisha. Manake hapo hapo kuchangia ni kando na sisi wenyewe na yale ambayo mambo tunafanya, kwa mfano kusaidia labda ufisadi ama rushwa, pia sisi wenyewe tuko na a very big task and a very big contribution when it comes to election of our leaders.
Yes.
Manake sisi wenyewe ndo tunarauka yule kiongozi ambaye tunasema ni kiongozi ambaye ni mfisadi ama ni kiongozi ambaye si mzuri. Sisi wenyewe ndo tunarauka, tunaenda kumpigia na tunamrudisha. Na ule wakati ambao tunaulizwa tunasema huyu ni wetu.
Asante. Yeah.
Sasa lazima tuhakikishe kwamba tuangalie mambo kulingana like issue based. Iwapo kiongozi si kiongozi ambaye ako na maadili, ni kiongozi labda ako na ufisadi, ni kiongozi ambaye hawezi tupeleka mbele, inafaa sisi wenyewe tuamue. Na kuamua kwetu tutakuwa ni kwamba tuangalie wale viongozi ambao sisi wenyewe tunapigia kura, wale ambao tunapeleka kwa ofisi, na tuhakikishe kwamba vile tumesema maadili yetu yenyewe pia yanaandamana na sababu hiyo.
Professor.
Na kutokana na ule utafiti ambao tulifanya, political economic analysis of the leadership integrity chapter or landscape in Kenya, mojawapo ya the recommendations ni kwamba tutakuwa tunatengeneza kongamano la kitaifa ambapo tutakuwa tunazungumzia mambo kuhusiana na maadili, the values, because we believe so much. Again, this is one of the reasons why Rwanda is successful, because it's about the culture, citizen and the culture.
Yes.
Wanajua kwamba ufisadi ni mbaya, ufisadi haukubaliwi, sifai kujihusisha na ufisadi.
Mbaya.
So it's about we really want to address the values so that we're able to address the culture. Alafu sasa tukiwa na hizi sheria nzuri na viongozi wazuri, basi sisi tunasonga mbele na tunapambana na tunamaliza ufisadi, including kwa extractives na all that.
Asante sana na just kumalizia, unajua kitu kingine people don't understand, those foreigners also love corrupt leaders because it makes them easier to get these deals which are also good.
Asante ndugu yangu. Naam. Naam. Yes.
So sometimes utawasikia wanapiga makelele, "Oh, we want good governance," but in reality when they really meet someone who's amenyooka, it means ana block some of their interests and also nani.
Exactly. Yeah. Yeah. Yeah.
What's your experience since you guys have the new constitution? Has it solved the problems that you had here?
Or where do you suggest it for us to, because you guys naweza nikasema mko mbele yetu sisi, mna katiba mbele yetu sisi, nataka tupate experience yenu since mmepata katiba mpya, your expectation kwamba hii itaondoa matatizo yetu and reality imekaaje?
Kweli. Tulipopata katiba mpya tulikuwa na a lot of expectations kwamba sasa hili ndio suluhisho moja ambalo litaondolea kila tatizo Kenya na tunasonga mbele kimaendeleo, kidemokrasia na kila kitu.
Naam.
Lakini ukweli ni kwamba we have had a lot of gains from the constitution itself because the Constitution of Kenya gives a huge mandate to even different institutions and to be able also to provide the oversight that is necessary and gives the judiciary a lot of power, yeah, in terms of ruling over some things and in terms of ensuring that vitu zinaenda sawa. Kwa hiyo hiyo tunafurahia na ni a huge gain, honestly speaking.
Sawa. Okay.
Hatujafika mahali ambapo tulikuwa tunatarajia kufika na hii katiba yetu, na even some of the gains ambazo tulikuwa nazo, kwa mfano mambo ya protection of human rights kwa mfano, if you look up chapter 5 kwa mfano, ni kwamba sahizi tunaona situation ambayo kwa mfano inasemekana kwa mfano the government crack down on dissenting voices, wale ambao hawana the same opinion na serikali.
Katiba yetu.
There's a lot of crackdown on them. So there is an issue of violation of human rights, for instance. There is of course increase in corruption. The word out here is that, I mean, some of the oversight arms of the government, look at the parliament, there's a lot of, the public has lost trust with the parliament because they feel like the parliament has been pocketed. So kwa mfano kuna zile miswada ambazo labda ni za kukandamiza wananchi, unapata kwamba zikienda katika bunge zinapitishwa mpaka wananchi wanashangaa iko namna gani. So instead of the parliament, for instance, exercising its mandate as given by the constitution, unapata kwamba iko compromised.
Nakupitisha.
Unaget? So unapata kwamba vile vile unapata there are a lot of complaints also. Kuna complaints kadhaa pia kuhusiana na the judiciary. Again, they're supposed to be able to act on the matters jurisprudence. Kuna malalamishi kwamba kwa mfano some of the judgments zinatolewa na haziandamani na ukweli wa mambo.
Wa mambo.
Saa hizi tunaona kwamba kunao viongozi ambao wako na cases na unapata kwamba zinakuwa withdrawn. Unashangaa kwa nini cases zinakuwa withdrawn, ni nini kinachangia, sababu ni gani?
Drone.
So unapata kwamba the institutions are not exercising the full mandate as given by the constitution. Unaona, IEBC ni nyingine, EACC kwa mfano ni nyingine, lakini tunajua kwamba it has a lot to do with the leadership.
Ndio.
Because goes back to the question about the leadership and also goes back to the people and how the role they had in getting the leadership in power.
Goes back to the people.
Kwa hiyo tunaamini kwamba iwapo tuko na viongozi ambao wako na maadili, the right leaders in place, they will fully implement the constitution. In fact, Kenya, the only thing we need to have it done is full implementation of the constitution. Katiba yetu itekelezwe kikamilifu. Basi.
Basi.
Sisi tuna uwezo kwamba hata hatutahitaji sijui loans ama sijui nini, hatuhitaji.
Mnaweza mkajisort wenyewe.
Tutajisimamia hata si wenyewe tunaweza, in fact even maybe even fund other countries.
Yes, na mimi hivyo ndo ninachoamini, nchi za Kiafrika tuko tajiri sana, tunahitaji viongozi ambao wataweza kusimamia rasilimali zetu.
Yawezekana. Yawezekana kabisa. Kabisa.
Bana, mimi nashukuru sana na pia nimefaidika sana, wanafunzi wamefaidika sana.
Asante sana ndugu yangu. Naam. Asante.
Naomba ni kukipata nafasi nikukaribishe Tanzania.
Naam. Aha.
Sisi tuna platform yetu ambayo inaitwa Fikra Zinduka.
Naam.
So Fikra Zinduka maana yake ni kuzindua akili ya watu to see the reality of things as they are supposed to be seen, watu waone uhalisia wa mambo jinsi yalivyo.
Aha. Naam.
Ukipata nafasi tutawasiliana, karibu sana, tuendelee kujielimisha sisi wa Afrika kwa sababu if we free our minds then the rest will follow.
Asante. Sawa sawa. Sure.
Bana, shukran sana, asante sana, asante sana,
Asante sana. Kazi nzuri ndugu yangu. Continue doing the God's work and blessing, na tukipata nafasi tutazidi kuzungumza.
asante sana, shukran sana.
Asante ndugu yangu. Asante.
Haya.
Haya.
Wana Fuse, nadhani mmefaidika sana. Tumeongelea mambo mengi, extractive madeni, umuhimu wa viongozi, una balance vipi? Je, katiba mpya ndo solution au viongozi sahihi ndo solution? Tumetolea mifano kama mtu kama Kagame na aina ya katiba na uongozi wake. Tumekuja Kenya wana katiba mpya, one of the best katibas in Africa, lakini je, solution walichokuwa wanategemea na walichokipata ndo hivi? Tanzania tuko kwenye mchakato huo, so kitu gani ambacho tunategemea? Niambie kwenye comment section nini maoni yako. Ni DJ Sma kutokea Nairobi, nikiwakilisha Fuse, nikiwakilisha SNS One Love. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.